Akizungumza katika bonanza la michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar lililoenda sambamba na kuwakabidhi medali za ushindi wachezaji wa chama hicho walizozipata katika mashindano kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili Disemba 2021 mkoani Mwanza, Bi Fatma amesema chama cha michezo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar kimekuwa kikiwakilisha vyema Zanzibar katika michuano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Hivyo wizara itaendelea kuwa karibu zaidi na chama hicho kwa lengo la kuyatatua matatizo yanayowakabili ili kiendelee kuiheshimisha Zanzibar kimichezo, kitaifa na kimataifa.
Vijana ambao mnatoa sura nzuri na nuru ya macho kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Maneno ya watoto wa mjini hamna mbaya, kwa sababu mnapokwenda popote basi medali zinakuja ofisini kwetu. Hongereni sana. Kwa hiyo hapa niseme kwamba tukipeleka vijana hawa wenye ulemavu katika mashindano hatujapoteza, kwa sababu wanarudi na medali za dhahabu, fedha. Kwa hiyo tuhongere sana na nakupongezeni sana viongozi, kwa kweli mna kazi ngumu, kwa sababu hii ni kuonesha dhahiri kwamba ni uzalendo mkubwa ambao mnaufanya.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Bi Abeda Rashid ameiomba Wizara ya Habari kuendelea kuvisimamia viwanja vinavyojengwa vijumuishe miundombinu rafiki ili watu wenye ulemavu waweze kuvitumia kwa urahisi.
Lazima tuwe nao sisi serikali kuona kwamba tunawapatia ofisi, viwanja vya michezo ambavyo tunavijenga, kwa sababu sasa hivi kuna mradi ule wa Jerumani pamoja na Zanzibar. Mimi nilishiriki katika utiaji wa saini, nilishiriki pia kuhudhuria hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba viwanja vile vinapojengwa basi viangalie mahitaji ya wanamichezo wenye ulemavu.
Akisoma risala, mjumbe wa Special Olympics Zanzibar Mwanahawa Hassan amesema licha ya chama hicho kufanya vyema kimichezo kitaifa na kimataifa, lakini bado kinakabiliwa na matatizo mbalimbali, jambo ambalo hurudisha nyuma maendeleo ya chama hicho.
Tunakabiliwa na ukosefu wa ofisi kwa Unguja na Pemba, vitendea kazi vya ofisi kama kompyuta na printer, hali ambayo inatufanya tuwe tunayumba na kutumia gharama kubwa katika kuchapa kazi zetu.
Vijana hawa unaowaona ni vijana ambao kuwa wanaitangaza michezo kidunia, na wakarudi hapa wazuri, lakini wakarudi na vilio. Na mimi nikiwa mzazi, kichi kitu kinaniumiza sana. Tukarudi na vilio kwa sababu tunaporudi watoto wetu hawafanyiwi kama watu wengine, na sisi tunaomba tunaporudi basi tupongezwe, tuitwe, tufarijike, tujisikie raha na sisi.
Special Olympics Zanzibar kinatarajiwa kutoa wachezaji wawili kuongozana na timu ya Special Olympics Tanzania kwenda kushiriki michezo ya Special Olympics majira ya joto nchini Ujerumani ifikapo mwaka 2023. Michezo na burudani ni mimi Hamid Omar, ZBC.